Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele sekta binafsi kutekeleza miradi ya nishati ya umeme kwa kuwekeza katika sekta hiyo na kuwezesha fedha ili wananchi waendelee kupata umeme wa uhakika nchini. Hayo yamebainishwa na Mkurugenzi wa Nishati Jadidifu na Teknolojia Mbadala Mheshimiwa Advera Mwijage alipotembelea mradi wa umeme wa Ijangala, Ijangala Mini Hydropower Plant kilowati 360 uliopo katika wilaya ya Makete mkoani Njombe.
Tutoe shukrani zetu kwa dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri wa kutambua mchango wa sekta binafsi katika kushirikiana na serikali kuendeleza vyanzo hivi, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya umeme maeneo ya vijijini. Lakini pia tunaishukuru Wizara ya Nishati na Bodi ya Nishati Vijijini ambao wanatupa miongozo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunatenda majukumu yetu kwa uhakika kabisa bila kuwa na wasiwasi au changamoto yoyote ya upatikanaji wa fedha. Shukrani za pekee zimwendee Engineer Hassan Saidi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Wakala Nishati Vijijini, anayehakikisha kwamba anatuongoza vyema ili tutimize majukumu yetu kwa weledi mkubwa, lakini pia bila kusahau kupeleka huduma kwa wananchi ambao hasa ndio kusudi letu, ili wananchi hawa wawe na shughuli za biashara kupitia umeme, lakini pia wapate huduma za kijamii ambazo ni bora, salama, ambazo pia zinapatikana maeneo yote ya mjini, ambapo sisi kama REA tunasema kijijini kama mjini, na ili kijijini iwe kama mjini ni pamoja na upatikanaji wa umeme wa uhakika kupitia vyanzo mbalimbali vikiwemo hivi vinavyozalisha umeme kwa kutumia nishati jadidifu.
Ni mratibu mtendaji kwenye mradi wa umeme Ijangala. Mradi huu wa umeme Ijangala upo kijiji cha Masisiwe, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Mradi huu unazalisha kilowati 360. Kuna mashine tatu, kila mashine moja moja inazalisha 120 kupata jumla ya kilowati 360. Mradi huu sehemu kubwa umefadhiliwa na REA pamoja na mkopo kupitia TIB Bank, lakini pia ufadhili wa ndani kama idara ya udiakonia ambayo ndio mwanzilishi aliyeanzilisha mradi huu wa umeme wa Ijangala. Lakini pia kuna wafadhili wadogo kutoka nje ambao tunashirikiana nao katika shughuli hizi ambao ni Neuhausen, nao wamefadhili kiasi fulani cha fedha. Lakini sehemu kubwa ya mradi huu REA ndio waliofadhili zaidi ya bilioni 2 kwenye mradi huu, tumefaidika kupitia kwao.
Azat Sefu, Mkuti TV.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.